Nao. Ninasikia kwamba nitajiajiri mwenyewe. Yaani katika ulimwengu wa kiroho unasikia vitu vishatendeka. Bwana Yesu asifiwe. Na keke uangalie pastor vizuri. Ukiona hakai vizuri, gonga yeye kofi. Nitakulipa 200. Nitakulipa. Ni heri nifurishe. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ndio jambo ama kitu peke yake ya kufanya mambo yako yakuwe sawa. Amina. So unaposikia mtu anasema bisha na utafunguliwa, na shetani hatakagi maombi. Let me tell you, shetani hapendi maombi. Kuna siku tukiwa vijana tulienda maombi kule Karura. Sitawahi kusahau. I will never forget. Kuna mambo mengi utaliganagiro. Kuna mambo hauwezi ukasahau. Tukaenda, unajua tulikuwa tunaingia maeneo yale usiku. So tukafika mahali tunashikana mkono tunaomba ndio tuingie ndani. Unajua ni forest mnapita. Na tulikuwa watu 7. Tulikuwa wanarika. So tumeshikana mikono tunaomba ndio tuingie. Wakati tu tumeshikana mikono, mahali tulishikana mikono tunaomba, kulikuwa na siafu. Mnajua siafu? Muraku. Zenye zinaendanga ile, sio ile ya kwenda straight, ile inaendanga kama ina msako. Umewahi kuona zenye zinaendanga kama kuna msako? Yaani ziko kila mahali. Yesu asifiwe. Hapa hapa karibu. Mahali nyama kanyororo ka soft. Si tumeshikana hivi, zikaanza mashambulizi. Alafu saa hii unasikia mtu anasema amen, hallelujah, amen. Unasikia mtu unatadhani ni roho imemshika, lakini kumbe ni fia nini imeshika mahali ambapo haifai. Bwana Yesu asifiwe. So tulipiga duru, mimi najaribu kumwambia huyu aniachilie. Leo yule naye hajafikiria, naye anakukamata kabisa. Anafikiria ni roho ameshuka. Unajua wakati huo tulikuwa tunajazwa na roho sana. So unasikia sasa unatetemeka, unafikiri roho ameshuka. Lakini kuna mahali umeumwa. I tell you, tulipotoka hapo, tulienda tukamtu akafua manguo. I tell you, kwanza utoe hizo siafu. Ukajiongeza. So uoga iliisha. Kwa sababu kile kimekuuma hauwezi vumilia. Inakubidi uingie kwa majani peke yake. Na hakukuwa na nini, hakukuwa simu, ni torch, na torch ni moja. Na wewe so tulitoka karibu huko. Hataki tuombe, lakini tuliweza kufika mahali pale na tukaenda. Every Friday tulikuwa tunaenda maombi mahali pale. So katika maeneo mengine hauwezi ukamiliki pasipo maombi. Na lazima ujue katika ulimwengu wa kiroho ni mambo magani ambayo unafaa kufanya. Niliwaambia hapa siku nyingine ya kwamba tuko na menu ya kitchen ya kwetu. Kesho kuna kile kitu unajua msichana atapika leo, ama unajua nini utapata wamepika. Lakini kupata nyumba iko na menu ya maombi ya kwamba Monday tutaombea jambo fulani, Tuesday tutaombea watoto, Wednesday tutaombea nchi yetu, Thursday tutaombea biashara. There are very few people ambao wako na plan za maombi, very few. Na nikianza hapa nikisema mtu ainue mkono mwenye ako na plan ya maombi ya wiki mzima, nitaona mtu ameinua mkono tu na nikunidanganya, na si vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amina. Hapa tuko na blackboard. Na hii haiandiki. Bwana Yesu asifiwe. Leo mimi ni mwalimu. Hiyo imekuwa ndiko atia? Bwana Yesu asifiwe. So hii inachora hapa, hii ni torch ya kuleta mwangaza kwa maisha. Si wewe unajua torch venye inatoshana? Ni lazima ati nikuchoree torch vizuri mpaka uone imekuwa torch. Alafu tusisumbuane. Bwana Yesu asifiwe. So hii ni torch. Na torch hii hapa ndio inawekewa nini? Betri. Sema betri. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikusaidie maisha yako mahali kunaharibikiaga.
Bwana Yesu asifiwe. So haya maisha yako hapa kuna kiwango na kitu ambayo ni ya kuwakisha torch. Kweli? Eh? Padi hii kuna on na padi hii kuna off. Tuko pamoja? Padi ya mbele kuna, ukisukuma hiyo switch mbele, torch inaona. Ukisukuma nyuma inakuwa switch off. Bwana Yesu asifiwe. Na nitakuwa mwalimu vizuri hivi karibuni, eh? Ninashukuru kwa sababu tuko na teacher hapa atanipea kibarua. So kile ambacho shetani huwa anafanya ama anakuzuilia, angalieni hapa. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yako iko na hizi vitu vitatu. Kutoka hapa kwenda hapa ambapo kuka off, hapa kuna off. Maisha yako shetani huwa anakugojea hapo. Hapo ndio maeneo ambayo shetani huwa anakufungia. Tunaelewana? So hapa shetani anakuzuilia, hapa kuko off. Shetani anakuzuilia hapa usikawahi kupita. So tochi yako inaweza kuwa iko na betri mpya, lakini shetani hapa hatakagi upite. Bwana Yesu asifiwe. Anakuwekea kitu inatoshana hivi, inakuzuia. Kaka nikacoka kaka kare kataramenya uria kare gatari kahonoko. So katika hii maeneo, Bwana Yesu asifiwe, hata ni heri hapa. Eh? Nisikie mtu anasema ati ninachora vibaya. Wewe nikimaliza shule wewe sijui wewe ulikuwa wapi. Bwana Yesu asifiwe. So hapa kuna hii kitu inaitwa on and off. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ndio shetani huwa anakuzuia usikawahi kupita. Na hapa ndio shetani huwa anajua ukishapita hapa kuna vitu vitatendeka kwa maisha yako. And for you to close this boundary, to close this spiritually in your life, you must be number one, be a prayerful man or a woman. Hii ni maeneo ambayo ni vita. It's a place of war. It's a place of fasting. It's a place of praying. Pray without ceasing. It's a place to kneel down, to say and to tell God, I must overcome. I myself with my family. Na watoto wangu lazima tushinde mahali hapa. Na hapa ndio shetani hatakagi watu wote wapite. Na malango ambayo huwa inakuzuilia kwa hapa usije ukawahi kupita. Hapa anajuaga amekuwekea off. Ndipo unakufika Sunday, kitu ya kwanza unasikiaga vitu vitatu vinakuambia, niende kanisa ama nisiende. Vitu vitatu unasikia kuna watu wanakuongeleshea, niende leo ama nisiende. Haya, Bwana Yesu asifiwe. Katika maeneo haya ni hatari sana mtu akiwa hapa. Mtu hata ukizumu hapa usinionyeshe, tutawafundisha leo kidio sasa. Katika haya maeneo hapa ni maeneo hatari sana. Unaweza kuwa umeokoka, but on this place hapa unaweza danganya, unaweza fanya anything. Kwa sababu saa zingine ndio pesa ipatikane inabidi compromise. Bwana Yesu asifiwe. So hapa ndio, na ndio uweze kutoka hapa, you must pray. Na hii maisha iko hivi. Mnasikia? Amen. Hii tochi wakati umeweka on, umesukuma hii ka switch, umelete hapa, imelete mwangaza. Hii ni mwangaza. Ambia jirani mwangaza. Mwambie jirani mwangaza. This is the light. So katika hii sehemu kuna ile kitu iko hivi. Hapa kwa on. Ukishafuka hapa kwa on, umeingia tena maeneo mengine. Bwana Yesu asifiwe. So mahali hapa hizi stages, hapa huyu mtu kuna kitu amefanya. Ukiwa stage number 1. Amina. Alafu hapa ndio uingie stage number 2, uingie hapa ni maombi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio ukaanza kuona vitu vinatendeka kwa maisha yako, mambo imekuwa vyenye unataka. Lazima ubishane na ung'ang'ane na hizi vitu. Na hii mambo lazima ufanye, si kwako wewe peke yako.
Lazima ufanye kwa ajili yako na kwa niaba yako na watoto wako. Biblia inasema ufalme huu ni wetu sisi na watoto wetu. Bwana Yesu asifiwe. Na mateso wewe na mashida uliyopitia, magumu uliyoona, usiwahi kukubali eti watoto wako wataenda kuyapitia. Lipa gharama. Sigonga mtu kofi, mwambie lipa gharama. Si vizuri uteseke. Vesta, siwezi gonga mke wako. Najua tu hivyo. Hallelujah. So katika haya maeneo hapa ni maeneo mengine, na hapa hii maeneo ndio mtu huwa anakuwa anasikia kuna kitu inatendeka, kuna mambo inatendeka, kuna milango inafunguka hata kama hakuna. Hata ukiwa kwa giza kuu huwa unasema kuna nuru katika giza, na mimi sitashindwa. Watoto wanasukumwa, wanafukuzwa shule, wanakuja nyumbani, unawaambia shikaneni mikono tuombe, sisi ni wa Mungu ambaye ni mkuu. Unasema Bwana, hawa watoto wamefukuzwa, sina pesa, baba yao hayuko kazi, ninaomba Mungu aonekane. Baadaye tu unasikia mwalimu anapiga simu, hawa watoto muongezewe majuma mawili, upeleke watoto shule, urudishe watoto shule wasome. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya hiyo watoto kurudi, kabla tu na wewe unaendelea na maombi, unasikia mtu mmoja alikukaa na pesa yako ama deni yako, anakupigia simu na mwambia, unajuanga nakumbuka kadeni kako niliyonipeanga zamani. Unaenda na kupea kadeni, roho wa Bwana anakuambia enda ulipie watoto karo la shule. Ni mimi nimefungua hiyo marango nikufanye hivyo. Bwana Yesu asifiwe. So katika hii stage ni kila kitu unasikiaga kwamba inatendeka, inafanyika. Yaani kuna kitu ambacho kinatendeka kwa maisha yako. Na hapa huwezi ukafinyiliwa. Haha ndũngĩhinyĩrĩrio nĩ mũndũ. Bwana Yesu asifiwe. Hapa huaga tayari ushatoka kwenye kiwango hiki umeenda katika kiwango kingine. So katika kupita hii stage, hapa huwa unaweza enda kwa duka usikie watu wanakuuliza umeacha gari wapi? Sasa hiyo huna pesa ya kununua gari, lakini unasikia watu na umepaki gari wapi? Kwani labda kuja na gari na hauna. So inakuanga hii maeneo kila mtu anaona kama unaishi wapi? Kayole. Kai, mimi nafikiria unaishi Buruburu na hedeo ole unakaanga nyumba ya bedi 6. So lakini kwa sababu ya nini? Kuna kitu tayari Mungu ameweka ndani yako. Watu wanakuona milionea, lakini wewe sio milionea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unaanza kukaa. Haya, niangalie. Unaangalia mwalimu? Eh? Good. So katika maeneo haya hii stage kuna mambo mawili. Sema mambo. Unaweza enda hivi. Na nimekusorea hii sako. Unaweza enda na huku, unaweza tena ukarudi na huku. Hii maeneo unaweza enda hivi na hii maeneo unaweza enda hivi. So for you to maintain that level, you must be a prayerful man, prayerful woman. Danieli hakuwa anajua yale mapepo alikuwa anapigana nayo. Hata hakuwa anajua maombi yake ilijibiwa the first time. Hakuwa anajua. Do you know the reason? Lakini hata kama hakuwa anajua ya kwamba maombi yake ilijibiwa, aliendelea na maombi. From the day 1 to the day 21. Aliendelea kupiga magoti mpaka malaika akatumwa akamwambia, Danieli, maombi yako ilijibiwa the first day. Na sasa tuko siku ya 21. Alafu anamwambia kuna malaika, kuna nguvu za ufalme. Kuna nguvu ambazo zilishika maombi, majibu ya maombi yako kule angani. Lakini malaika Gabriel, yule Michael, malaika wa vita, anaitwa nani? Michael. Lakini malaika Michael ako kule anashughulika, anapiga hiyo ufalme. Maombi yako leo utalala na hiyo majibu. Si, angalia uone from the day 1 to the day 21. Danieli angechoka kwa siku ya 6 ama give up, afike mwisho na hiyo siku angeenda wapi? Lakini alisukumia akiendelea anaomba. Na ndipo Bible imesema pale 1 Thessalonians 5 and verse 17 ya kwamba ombeni bila kukoma. Sometimes tu tunaomba, hata chakula tunaomba Wakati kuna wageni. Sasa utasikia mama wa nyumbani, horia TV hiyo, zimeni hiyo TV, tuombee chakula. Lakini hakuna wakati hakuna mgeni, hata inakuliwangwa kwa jiko ikiiva tu. Hakuna kushukuru, hakuna hata kuomba. Lakini wakati tu mchungaji amefika, simeni, utadhani maombi inafanyika kwa hiyo nyumba na hiyo heshima siku hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukakuwa na nidhamu ya maombi, tuwe na discipline ya maombi, tunaweza tukaenda kiwango kingine. Siupigie Bwana Yesu makofi. So katika haya maeneo mengine hapa hao nimekucholea. Hapa ndio mabetri inawekewa ama inachajiwa. Hapa kuna on, pande hii kuna on, pande kuna off. Lazima usukume hii kitu ya off uipeleke kwa on, ndio uingie hii maeneo ya stage 3. Stage 3 ndio hii. Kila kitu kuna mwangaza. Ukiingia stage 3 utapata kila kitu ambayo huwa unatamani kwa maisha yako. Hapa ndipo neno la Bwana linasema it's not by power, not by might, but by the Spirit, says the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Na ndipo hapa tukahubiriwa another day. Tukaambiwa si wale huamuka mapema wanatajirikaga, na si wale wenye mbio wenye riadha wanashindaga. Mambo ya msalaba, kitabu cha Korintho, Paulo anasema ni ujinga na upumbavu kwa wale ambao wanapotea, bali kwetu sisi ni nguvu za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa niulizie jirani, utaomba ama utaendelea na hii tabia ya kulala? Jurudia tu, niulizie tu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa hapa, haya ni maeneo yenye kila mtu lazima. Hapa si lazima utafute watu, ni watu watakutafuta. Ai, kai, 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 kai. Amweze amen. Hata maeneo hii si watu watafute, ni watu wakutafute. Si watu wewe unawataka, ni watu wanakutaka wewe. Si watu wanataka uwasaidie, ni watu wanakutafuta wewe mwenyewe uwasaidie katika maeneo haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani yako leo tunaingia kwa maeneo mengine. Zaburi 63, 62, Psalm 62 verse 3 and 4. Niko karibu kumaliza, sikai sana. Ambieni watu wa YouTube na Facebook na muwapigie makofi, waambie mchungaji hakai sana, watulie tu hapo. Biblia inasema hadi lini mtamshambulia mtu mpate kumuua ninyi nyote pamoja? Kama ukuta unaoinama, kama ua ulio tayari kuanguka. Do you have una Bible ya Gikuyu? Sasa anasikia Kiswahili, anasikia Kikuyu. Producer, hebu nipee if you have a Gikuyu or English. Haya. Hii ni neno. Nĩ hingo ĩigana atĩa mũgũtũũra mũharũkagĩra mũndũ atĩ mũmũũrage inyuothe, tarĩ rũthingo rwerereku kana rũirigo rũrĩa rwendete kũmomoka. Haya, turudi kwa Kiingereza. Hiyo nilikuwa nasoma for my own understanding, for my own benefits and revelation. How long will you attack a man? You shall be slain, all of you, like a leaning wall and a tottering fence. So, hebu niangalieni wachane na Bible sasa. Huyu ni mtu ambaye ni mtu mmoja tu. Mtu lakini anapigwa na umati wa watu. Na mtu huyu mmoja hapigwi na umati wa watu ambao anawaona, ni watu ambao hawaoni. Fikiriai. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nizimieni hizi mic zenye ziko na hiyo kelele. So unapata ya kwamba yale maeneo ama ile vita ambayo yule mtu anapigwa, watu wengi ndio wanampiga ndio wamshinde. So hapa Daudi anauliza, tangu lini sasa mtu mmoja atapigwa na umati wa watu? Kuna fashion, another fashion inasema mtu Imeanguka. Yaani mtu ako na shida lakini anapigwa na mashida mengine. Mtu ambaye hakuna kitu anaweza lakini bado kuna vitu ambayo inampiga. Mnaelewa? Bwana Yesu asifiwe. So hata kama hauna nguvu, hata kama wewe mdhaifu, na kuna kitu hapa nataka uelewe. Kuna nguvu huwa zinakushambulia hata kama hauna nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tumpigie Bwana Yesu makofi. Utadhani ya kwamba ama utafikiria ya kwamba kwa sababu hauna nguvu, mapepo haina shida na wewe, so hautaomba, ndukuhoya. Utakaa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. So utakaaje namna hiyo na ile mapepo imepewa kibarua kupigana na wewe? Biblia inauliza, mtu kama huyu ndio anapigwa na hii umati ya watu wengi. Mtu ambaye hawezi hata shikilia ukuta ambao unaanguka. The way you are weak, usiseme tu kwa sababu you are weak haupigwi, ohoragwo muno, unatandikagwo sana. So ni lazima katika haya mafundisho kuna kitu hapa nataka uelewe. Ni lazima uanze kujihamisha katika ulimwengu wa kiroho na useme mimi kuna mambo nitabadilisha. Na haya mambo nikaweza kubadilika, lazima ukubali ya kwamba even when you are not praying, demons are fighting you. They are fighting with you. Hata ukisema hauna nguvu, mapepo ile imepewa kibarua kupigana na wewe, haina haja. Haja ya hiyo mapepo ni ukose kusema Yesu ni Bwana, baadaye uende kuzimu. Lakini nashukuru Mungu, wale wote tuko hapo tutaingia mbinguni sisi wote. Ambia jirani, mimi nitakuwa mbinguni first VIP, mimi ndio nitakaa. Hey! Majirani wangu ni nyumbani kule kwa Baba, ni akina Paulo, Musa, Elia. Sijali na majirani wa hapa. Bwana Yesu asifiwe. So yale mapepo na zile nguvu huwa zinakufuruta na zinataka uangamie, usije ukaingia katika yale maeneo mengine. Lazima usimame na useme miere. Unajiita mkutano na unasema na mimi. Unajiangalia na ni saa zingine vitu zingine do it in practical. Hata kama uko na kioo kubwa iweke hapa kwa nyumba. Tena kwanza uende ujiangalie. Ujiangalie kuanzia utosi wa kichwa mpaka wa miguu, useme mimi ni mtu wa kushindwa. Mimi ni mtu wa kukaa hivyo kama siombi. Mimi ni mtu wa kulemewa. Na unajiangalia macho vizuri ukijihukumu wewe mwenyewe. Kisha unasema hebu sikiza, and you know, unapojiambia kwa kioo I am more than conqueror, unajiangalia ukijiona, you prophesy for yourself. Mnaniita? Bwana Yesu asifiwe. Na ule unabii mzuri na mwema sana ni ule unajipatia. Ukisema mimi nimelemewa, umelemewa. Ukisema mimi ni mshindi, wewe ni mshindi. Ukisema mimi ni tajiri, wewe ni tajiri. That is why the Bible says, let the sick say, I am healed. Let the poor say, I am rich. Those who are down waseme, hata kama wako chini, wamesimama. Hey! Hallelujah! Usijihukumu. Ukisema niko chini, biashara hata ikienda chini, wacha kuimba wimbo iko chini, sema imesimama. Maana katika yale maneno, do you know, wacha niwaambie kisiri nyingine, shetani hajuangi yale unapitia. Wewe ndio unamwambianga. Wakati unasema mimi nimesota, hapo ndio anajuaga, oh, come baby. Come. Amejua ile jogoma atatumia, ile bokora atatumia kukupiga mpaka uwe kabisa. Kwa sababu kuna watu hapa mtabadilika maisha yenu. Hebu nisikizeni na hii niongee tu kwa upole. Mwaka ujao kuna watu hapa watakuwa wanakuja na magari. Mnaiwekeza hapa, inasimama hapa. Mwaka ujao, hata mwaka huu kuna watu wataanza kuombea ma title deeds zao, ma certificates za maplot, vitu wamenunua. Maana kuna maeneo mengine tunaenda kumiliki.
katika jina la Yesu Kristo. Amen. Biblia inasema ni kutoka katika huu utukufu na huo mwingine. Na huwezi ukaenda nyumba double urudi single. Utoke 2 bedroom uende 1 bedroom. Ni kumaanisha kuna kiroho fulani kinataka urudi wapi? Hapa. So sukumana na hiyo kispirit mpaka ukuje pande hii uone kila kitu kwa maisha yako. Hallelujah! Biblia inasema Ephesians 6 verse 12. Hebu tusome 12 and 13. Ndio twende hapo pengine tumalizie na tutabarikiwa. Kile ambacho nataka tumalizie sana ama tukifanye tukimaliza ni maombi, maana ningependa kila mtu aombe takapoelekeza wengine hata kwa maombi. Biblia inasema, for we do not wrestle against flesh and blood, but against principalities, against powers, against the rulers of darkness of this age, against the spiritual host of wickedness in the heavenly places. 12. Therefore, take up the whole armor of God, that you may be able to withstand in the evil day, and having done all, to stand. Hapa imesema that you may be able to withstand in the evil, in the evil. Pastor Patrick, sema hapo na nguvu. Nigukoragwo kuna kuwaga na kisiku kibaya. Kisiku. Kisiku. Kimuthenya gikiaga. Kisiku kinatokea tu. Ulikuwa mtu amefurahia. Uliamuka vizuri. Uliamuka na raha. Mtu amechangamuka. Alafu hiyo siku kuna kuwa na ubaya umepangwa. Jua kabla litue unamalizia na kilio. Na ukipanga mizigo uende nyumbani ama ukitafuta nauli uende mahali fulani. So for you to withstand, kusimama hiyo siku ya maovu, lazima ujue kupigana na hiyo maroho. That kind of spirit, that kind of the evil principalities, unapigana nazo mpaka umake sure umeingia katika maeneo mengine. Ayayaya. Ezekiel 11. Ezekiel 11 mstari wa kwanza. Na wale ambao wamelipa kadi za membership msiende kama hujapata. Biblia inasema, then the Spirit lifted me up and brought me to the east gate of the Lord. So Roho wa Bwana akamuinua na akamweka East gate ni mashariki. Akaniweka katika malango ya nyumba ya Bwana ya mashariki, which faces the eastward. And there at the door of the gate we are 25 men, among whom I saw, kati ya wale ambao huyu mtu aliona, andũ alionire, sikiza, among whom I saw Jaazaniah the son of Azzur and Pelatiah the son of Benaiah, prince of the people, prince of the people. Haya, tuthie. Then the Spirit lifted, mkawathie ku. Then the Spirit, wewe tunaenda mpaka mstari wa, tuende haraka, tunaenda karibu 7. Hukuna kukwama. So katika yale maeneo Biblia imeanza kusema namna gani Roho wa Bwana akambeba, akamchukua. Niguo. Roho wa Bwana akamchukua. So alipomchukua, so haya mambo na hawa watu ambao aliona, kuna watu hangeona kama Roho wa Bwana hangemchukua. Sijui kama kuna kitu mnapata. Hawa watu ambao aliona 25, kama Roho wa Bwana hangembeba, amwe hangeweza kuona hawa watu. There were 25. Na kati ya hawa watu 25, wale ambao aliwafahamu majina yao ni wangapi? And he said to me, Son of man, these are the men who devise iniquity and give wicked counsel in this city. Mstari wa 3. Who say, the time is not near to build house. This city Tusimame. Therefore prophesy. Therefore prophesy against them. Prophesy, O son of man. Anatabiria kina nani? Ni nani hawa wanaambiwa atabirie? Ni hawa wanaume ambao walikuwa wanakaa kwenye malango. Wanaume hawa walikuwa wanakaa kwenye malango zamani. Sikizeni, niangalieni. Ya leo iko more practical than nini? Zamani wakati nyumba zinajengwa, watu walikuwa wanakaa maeneo fulani. Unapata hata hapa Afrika kulikuwa hivyo. Unapata mlikuwa mnakaa na ukoo yenu. Sijui kama mahali pengine ilikuwa hivyo. Kama mimi ni wa Muherega wa Shera, Muherega wa sijui what, mnakaa na Muherega yenu. Ilikuwa ile kambi. Alafu hizo nyakati hakukuwa na mashamba ya mtu. So nyinyi mlikuwa mnakaa na watu wenu. Ungelima mahali popote unataka. Mnanielewa? Mama nani? Unaelewa hii maneno? So katika ile miji ambao hao watu walikuwa nakaa, kulikuwa na milango kule. Mnanielewa? Na hiyo milango ilikuwa ya hiyo mji. Ilikuwa ni hapo ndipo mnatokea na hapo ndipo mnaingia nyinyi. So Bible hapa inasema ya kwamba katika ule mji, kisha nikiwa ndani ya roho nikaona watu 25, na baadhi hao nikawajua wawili, kuna Azania, kuna huyo mwingine. Na nilipowajua nikawajua na kile ambacho wanafanya. Kazi yao ilikuwa kufanya nini? Mstari wa 3. Mstari wa 3 umesema namna gani? Who say the time is not near to build house. This city is the cauldron and we are the meat. Nita kinyogoi. Ni kama kisufuria cha kupika, si ndio? Hebu tupe Kiswahili. Wasemao wakati wa kujenga nyumba hauko karibu. Mji huu, oh, nilikuwa sawa. Mji huu ni sufuria na sisi, mji huu ni na sisi ni. Bwana Yesu asifiwe. So understand this. Biblia hapa inasema kwamba wale hao ndio kusema. Si Biblia inasema hivyo? Wasemao wakati kujenga nyumba hauko karibu. Hao ndio kusema. Esther kwa makile. Msistuke. I'm giving you this teaching so that you can understand where there is problem in your life and you wake up. Biblia inasema wasemao wakati wa kujenga nyumba hauko karibu. Hao ndio huwa wanasema. Sasa wewe uniambie, mtu ako na miaka 40 muda wa kujenga haujafika, na mtu wa miaka 25 hajaokoka, hajajua Mungu, ananunua gari ya milioni 6, milioni 10. Lakini wewe kuna mavitu, kuna maroho ya jama ya watu wanakaa kwenye malango yenye inasemanga your time is not yet. Unaona mtu ako sawa. Kuna mtu tuliomba na yeye na nikamwambia mwana wa ithe witũ ni ũrahika mwaka ũyũ. Niĩ ndiye aliniangalia, nikaona ameniangalia, nikajua na usiniangalie na madharau. Akasema unajua nimeambiwa hiyo na watumishi wengi sana. Nikamwambia unaoleka. Mtu anachapa 42. Nikamuuliza na wewe ulikuwa Kenya? Nimekuwa Kenya. Haujaienda ng'ambo? Sijaienda ng'ambo. Na hujaiona mtu anakuchokoza? Nachokozangwa, lakini waume wa wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Nikaangalia huyo mtu, pesa anazo, sura anayo, kila kitu ako nayo. You can't imagine mtu anakuambia kwangu nimeacha hii, nimekuja nayo, nimeacha zingine mbili gari. Na huyo mtu hajawahi pata mtu wa kumwambia I'll bury you. Hata akumchezea kijana tu afanye idhero. Wale watu ambao wanamuona ni wale watu ambao wako 65 70 ambao hawawezi fanyika mume wake. So haya ndio mapepo huwa inasema ya kwamba hii malango haitafunguka, wakati wako wa kuoleka haujafika, na inakufungia hapo. So kama wewe ni mtu slow, kama wewe si mtu wa kuomba, kama wewe haujui hapa uko stage gani, uko maeneo gani, utakaa hapo.
Zile zinakuambia the time is not yet. Wakati wa kujenga haujafika. Wakati wa kununua shamba hautafika. Haya, ni wakati gani ambao unakubalika, ambao utasema hapa sawa, ninangojea 2027 ndio nitafanya hivyo? Every time, every morning, haya maroho inasema the time is not yet. Na inakaa kwenye, hebu gonga mtu kofi mzuri, mwambie inakaga kwenye marango. So unapotoka hata saa hii kuna maspirit haiwezi ingia kwa kanisa kama saa hii ukiwa na uwepo kama huu, lakini ikitoka pale inakungojea hapo, inakushika hapa. Twende, wewe unaenda wapi wewe? Inakushika ile imani ambayo umejengwa nayo kanisa, ile imani ambayo umewekwa hapa, inaenda ilikuambia sasa, huyo pastor alikuwa anafanya nini? Alikuwa na sweti kwa sababu ya nini? Wewe umeona kitu ya maana gani amefanya? Na hiyo maji yote amekunywa. Alafu ukienda kwa mitandao, wengine wanasema manowera wahubiri wako kazi. Tuko kazi sawa, na tutahakikisha tumeweza kuangusha ngome zote za shetani. Hatutakoma kuhubiri Injili kwa sababu kuna mtu anasema wahubiri ni biashara. Tutasimama imara by fire and by force. Hii Injili ilipigwa na Herode na tukamuona, hata watu walikuwa wanamuinamia wakimheshimu sana. Alikaa hata chini siku moja akadhamara. Unajua hiyo kusema hivi ni kusema aje? Hiyo ndio kudhamara. Watu wakasema huyo ako na sauti kama ya Mungu. Aliposema tu hivyo, minyoo ya tubu. Na ndio maana hakuna mtu hata ukunywe dawa gani ya minyoo na ya tapeworm, hookworms, earthworms, ukunywe zote, lazima kuna minyoo itabaki. Lazima kuna tuamimba tutabaki. Na wakati mtu anaoza, haanzei kuoza na nje. Ile tumidudu tuko ndani ndio tunakuazianga. Wewe umewahi kuona tutunduri tunaingia ni tukule na huko ndio tutoke. Tunatokaga na ndani tukitoka nje. Tunaanziaga ndani tunakula tukitokea nje. Haya, ambia jirani hata wewe uko nazo hizo. Hiyo hamtaki kusema. Haya, mstari wa 4 tusome. Mstari wa 4 tuendende kwa haraka, Mungu atusaidie. Umuthi tuguthie uguo. Tutasenda hivyo alafu tuingie katika maeneo mengine na Bwana atubariki. Biblia inasema basi toa unabii juu yao. Ni akina nani hao unaambia tolee unabii? Ni hao watu weke kwenye marango. Mwanadamu, toa unabii. So unabii utatoka wapi ndio utabirie ama utabiri kama roho wa Bwana hajakubeba, kama nguvu za Bwana hazitakuinua, kama wewe si mtu wa kuomba? Ndio uanze kuwa na roho ya kutabiri, nguvu itatoka wapi? Mstari wa 5. Roho ya Bwana ikaniangukia, naye akaniambia. Akashikwa razi haraka na roho wa Bwana, akaniambia, nena, Bwana asema hivi. Haleluya! Bwana asema hivi, mumesema maneno hayo enyi nyumba ya Israeli, maana mimi nayajua yaingiayo katika mioyo yenu. Tukarudi pale juu. Bwana Yesu asifiwe. Tukarudi pale juu, kuna mahali tumesoma mstari unasema ya kwamba mji huu, watu wa huo mji watakuwa nyama na mji huu utakuwa kama nyungu, neguo thufuria ya kuruga. Praise the name of the Lord. So if you don't pray, if you don't pray and pray without ceasing, Biblia inasema hapa tumeandika, but you seek first the kingdom of God and his righteousness, and all these things shall be added unto you. Matthew 6 verse 33. So shetani huwa anataka tuanze nyuma tukikuja mbele. Badala tuanze mbele, Mungu haya afanye haya mambo mengine. So hapa Mungu, Roho wa Bwana akakuja juu ya yule mtu. Tena akaanza kutabiria hawa watu. Mstari wa 6. Tutaenda haraka haraka. Bwana Yesu. Basi toa unabii juu yao, e mwanadamu, toa unabii. E mwanadamu, toa unabii. Roho wa Bwana, mumewaongeza watu.
Waliouawa ndani ya mji wenu, nanyi mmezijaza njia kuu zake waliouawa. Basi Bwana Mungu asema hivi, watu wenu waliouawa ambao mmewalaza katikati yake, hao ndio nyama hiyo, na mji huu ndio sufuria, lakini ninyi mtatolewa nje kutoka katikati yake. Tulie. Ninyi mmeogopa upanga, ninyi mnaogopa upanga, nami nitauleta upanga juu yenu, asema Bwana Mungu. Nami nitawatoa ninyi nje kutoka katikati yake na kuwatia katika mikono ya wageni, nami nitafanya hukumu kati yenu. Mstari wa 10. Mtaanguka kwa upanga, nitawahukumu katika mpaka wa Israeli, nami mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mji huu utakuwa sufuria lenu. Hebu inua mkono hivi, nimeinua. Mji huu tunasoma, mji huu hautakuwa sufuria lenu, wala ninyi hamtakuwa nyama ndani yake. Nitawahukumu katika mpaka wa Israeli. Agusha mikono yako na useme amen. Haleluya. So Bwana Mungu akamwambia mtumishi wake na akamweleza, Roho wa Bwana alipokuja juu yake, Bwana alikuwa anajua kuna kitu. Bwana anajua ya kwamba hawa maadui wenye wako kwenye malango, wenye wanakuzuiliaga usipenye usiingie, kuna kitu Bwana alikuwa anajua, wanaogopa upanga. Hey! Na katika ule upanga ambao wanaogopa, Mungu akamwambia huyo mtumishi wake, Roho wa Mungu akiwa juu yake, kile ambacho wanaogopa, huo upanga ambao wanaogopa, ndio mimi Mungu nitawatolea, nitawatoa kwenye mji, nitawaweka nje. Sio maisha yako itakuwa salama, itakuwa sawa, maana leo kuna mambo ambayo tunaenda kupokea, kuna kumiliki tunamiliki kwa maisha yetu katika jina la Yesu. Bwana akasema ya kwamba wale ambao wanaogopa radi, nitawatolea radi na nitawaogopesha. Nitawatoa kwenye maeneo ambao si yao, nipeane kwa wale ambao wananitafuta. Ni katika mji wa Samaria ambao kulikuwa na watu ambao walikuwa na chakula, wakati wengine walikuwa wanateseka na njaa. Lakini Bwana wa majeshi na mfalme wa falme akaweka nguvu miguu ya watu wenye ukoma wanne, waliposema ya kwamba tukakaa hapa tutakufa, na tukaingia kwenye huu mji hawa watu watatuua. Tunaomba tuingie katika mji wa Samaria, waone vyema watu uwe sawa, na wakaona vyema watu hifadhi yote sawa, lakini hatutakaa hapa tukiteseka na tukiumia. Katika ile hatua na katika ile mawazo, Biblia inasema Mungu akaweka miguu yao katika uzito, wakaweka mgurumo, wakaweka mgurumo kwa miguu yao. Watu wa Samaria walisikia kama wanajeshi wanakuja, vikosi vya watu watano na wafalme watano wameshikana kwa pamoja, wamekuja kuwapiga. Biblia inasema mji wa Samaria waliponyamaza kusikia, walisikia maadui wanakuja, wakasikia kuna watu wanakuja, wakaondoka, wakaenda, wakakimbia, wakaacha chakula. Katika jina la Yesu Kristo, ndio wewe ukaweza kubarikiwa. Kuna kitu Bwana atafanya, kuna mgurumo atatumia, kuna radi atatumia, kuna jambo ambao Bwana anajua ataweza kuitumia. Kama huwa wanaogopa ukoma, Bwana atawapiga kwa ukoma. Kama huwa wanaogopa giza, Mungu atawaletea giza. Kama ni upanga wanaogopa, Jehova atawatolea upanga, atauinua juu. Maisha yako ibadilike, kwa maana ni lazima nimiliki maeneo yangu, kwa maana ni lazima niingie mahali nafaa kuingia katika Jina la Yesu Kristo. Biblia inasema watu wenye ukoma walipoenda wakifika katika mji wa Samaria, walipata watu wote wameokoka na watu wote wamehama. Kuna mahali watu wote watahama kwa ajili yako. Kuna mahali mapepo yote yatahama kwa ajili yako. Kuna mahali ufukara utahama kwa ajili yako. Kuna mahali milango itafunguka kwa ajili yako. Kuna mahali utajiri utakuja kwa ajili yako. Kuna mahali utaingia kwa ajili ya Bwana, kwa maana Mungu atafanya wewe ukaweze kufaulu katika jina la Yesu Kristo. Walishuhudia na wakasikia gurumo za watu ambao wanakuja. Mungu anajua mbinu atakayoitumia kukuondolea maadui. Wale ambao wanakucheka, wale ambao wanakudhihaki, wale ambao wamesimama kwenye malango, Mungu anajua mbinu atakayoitumia aweze kuwaondoa. Kama ni upanga atawatolea, kama ni neno lake atawasomea. Lakini kile ambacho ninajua, kitambo ufike mahali pale, utakuta hakuna maadui, utapata wamelala, utapata wamehama, utapata makao yako yakiwa wazi mbele za Bwana katika jina la Yesu Kristo. Leo ninasema kwa jina la Yesu, tunaingia kwenye maeneo mengine, tunaingia kwenye maeneo mengine, mahali ambapo tulizuiliwa, mahali wazazi walizuiliwa, tunaingia by fire and by force by the name of Jesus, katika jina la Yesu. Amerika si mbali, China si mbali, Europe si mbali. Bwana akisema amekubariki ni karibu sana. As we are talking, kuna mtu anateseka saa hii na kwa ajili tu anaomba unga ipatikane ya kupika. Lakini saa hii tunaongea hapa, kuna mtu atakula supper China, mwingine atakula supper South Africa, mwingine dinner UK, mwingine breakfast USA. Tukiendelea na wimbo wa kusema hakuna pesa, eti maskini wa Mungu. Oh! Oh! Ati mimi ni maskini wa Mungu. Oh! Muthendi wa Ngai atũragio no. Oh! Oh! Unajiita maskini halafu mang'ang'ano utakuwa nayo. Call yourself tuhe marĩtwa. Wala mnajiita kwa Facebook savara, hasora, kung'ang'ana. Si ujiite billionaire. Si ujiite trillionaire. Si ujiite professor. Eh? Unajipatia maneno ingine. Hata professor na hivyo wa class 3. Professor Boniface. Hata mimi nitabadilisha majina. Nijiite namna gani? So mkiona nimebadilisha majina, don't ask me any question. Bwana Yesu asifiwe. Niko na jirani anajiitaga bilionea na sikumjua. Ni wifi yake naonaga inajiitaga. Nikienda kutafuta, wakati unatafuta unaona mtu amejiita. Nilikuwa najiuliza, who is this billionaire? So mimi nakaa hapa na mabilionea and I don't understand. Watu wengine tunataabika kwa sababu tulipea hizi maroho nafasi ya kutumika. Siwache watu hata wakilete mapepo na maurogi na mauganga na uchawi, hata walete kwa biashara yako. Unaamini kuna nguvu inaweza fanya uwapate hapo kwa hiyo duka yako mama Eric. Uwapate tu vyenye alikia kwa mfuko, akitoa hiyo uganga aimwage, akae hapo. We believe in God who is more powerful than yule mrogi naonaga kwa Facebook wanasemanga kama kitu yako imepotea piga hii simu. Yule wa manyuki. Kuna Mungu ambaye ana shida waganga wa kila aina, aweza fanya msako. Roho wa Mungu akawa tu juu yako, uweza kuenda katika maeneo mengine. I don't know whether you are getting this revelation. Uingie katika maeneo mengine, na wamama ni waonye.
Usiseme mtoto wako, mume wako hana akili, atabaki hana. Eti wewe huchorangi kama mama Niki, baba Niki. Unaikuwa baba Niki venye wanakuaga mbele. Si hata uchoraga hivyo, si hata wewe ni mwanaume. Please wa mama, mind your own business. Mind your own. Mambo ya kwa baba Niki, wewe si wa kwa baba Niki, wewe ni wa kwa baba ya watoto wako. Mind your own. Usifananishe mume wako na mume mwingine. Saidia mume wako kujua kumiliki na kuteka nyara miji. Na kama hajui, you and your husband, you are together. Can I tell you this? You can help, you can assist your woman, your wife or your husband to achieve the destiny through prayer. Unaposikia wale watu wanasema where there is successful man there is a woman behind. Ni vile tu hawakusema there is a woman behind who pray for that man, who intercede, who stand on the gap for that man, for her, for success. Kwani unafikiri alikuwa ako nyuma akifanya nini? Chea ni Zipora alikuwa there is a man woman behind akifanya nini? Akimokoba. Akifanya nini? Alikuwa nyuma akifanya nini? La. Alikuwa nyuma akimsukuma aende kwa maombi, kwa magoti, kwa kuomba. Hata nampa advice, this is what you can do. And women are intelligence. Mnasikia wazee? Wanawake wanazaliwa na akili ya kusoma akili ya mwanaume. Festus amestuka. Mtu ambaye amesoma psychology, professor, ananiambia mimi nimeoa wake wangapi na yule ninayo saa hii ni wanne. Mtu ambaye anafaa kusoma akili yako ajue unataka nini, unafaa kufanya nini. Lakini ameshindwa kukaa na kiumbe kimoja mwanamke, anabadilisha. Wacha nikwambie chairman, wakati unabisha mlango unapofunguliwa na mama, huaga macho tu kukupiga picha, anakusomaga A to Z. Information yako venye umeshiba the whole day inakuaga hapa. Wamama anadanganya. Ulipokuwa unaenda kumapproach mke wako, alikuwa anajua nilikuwa naona tu. Ni venye ulikuwa na shida kukuja kuniambia. Niko ndera ni ndio nilikuwa naambiwa na huyu. Nilikuwa naona tu unanitaka lakini huniambii. Yeye alijua miezi na huko tunamtakaga lakini sijaimwambia namtaka. Alijulia wapi? Alijulia wapi? Ni vile tu tuliangalia na akapiga picha kibuduke kama ukihiki hii. Nikiranyenda kinanitaka lakini ni venye. Na unajua ile kanisa nayo tulikuwa kuambia nini? Wacha nisiseme hiyo, mseme tulikuwa mafala. Bwana Yesu asifiwe. Maana vijana, mtu anafikisha miaka 40 anauliza ati msichana naanzi wangu aje? Eti kuambia mtu ndio wewe unaambiaga msichana aje? Si unaona wewe mtu kabisa? Eh? Na ndio maana mimi nawafundisha mambo ya mbinguni na ya kukaa hapa. Na wale vijana ambao mko hapa na wasichana, si kukaa hapa tu una mistari. Umefika miaka ya kuoa, hutaki kuoa, huna mistari yenye unaanza anza kumalizia. Mambo ya kuona unaweza anza anywhere. Kuna wale mtu anapaka anaenda hasara sana. Sababu mpaka anakuambia tuende kahawa. Sijui si lunch, tupatane mahali fulani lunch. Unapata mtu ametumia pesa mingi na ile kitu unataka tu ni huyo mtu anataka. Badala tu ile direct. Unajua mimi nakutaka nikuoe. Bwana Yesu asifiwe. Nikucheka mnacheka, hata mimi niliulizia kuna idagaje. Ile kanisa tulifungua tumefundishwa, tulifundishwa kuomba, kuwa na utakatifu. Hakuna kitu kingine tuliambiwa. Na tulikuwa wasichana kama ni hapa, wanaume pande hii na wanaume wasichanganyikane na wanaume. Wanawake wakae kando na wanaume kando, msipakane uchafu.
Hata kusalimiana siku tatu kwa tunasalimiana na hawa wadada. Nguo ni zile za nini? Na zinafika wapi? Kitambaa imefungwa mpaka imefunika wapi? Masikio, usisikie mapepo ikikuita. Sasa mtu kama huyo, hata kama ni wewe, utaanza wapi? Mtu anakaa amelala mbinguni na kushuka chini asubuhi. Tachanganyikiwa. So wadugu pale hatukuwa na network ile. Wengine walikuwa tunatumia binu na unataka fulani anakutaka. Fulani anakutaka. Ndio aende aulize sasa, aanze vile mstari anataka. Bwana Yesu asifiwe. Maana hili roho huwa zinasema nyakati bado hazijafika. Wakati haujafika wa kumiliki, wa kufika mahali pale. So ukicomply wewe ukubali useme mimi sawa, niko sawa. Lakini hii mapepo ambayo inasema wakati haujafika wa kujenga, wakati haujafika wa wewe kuwe na title, wakati haujafika ukuwe na gari, ni wakati gani unangojewa ufike ndio ukaweze kuingia katika malango ya kwako? Utagoja miaka yote kama Abrahamu, wakati umefikisha miaka karibu 190 ndio eti unajifungua mtoto wako wa kijana. Na Mungu alikuahidi akakutoa nje, akakuambia hii hesabu nyota za angani, shaba la bahari, kama vile haukuweza kuzihesabu, uzao wako utakuwa mwingi zaidi ya hivyo. Kisha alafu niambie unaendelea kuteseka wakati katika ulimwengu wa kiroho unaona mahali unafaa kuwa. Hii si kawaida. Hii si kawaida. Arise and shine, for the light has come. Na ile mwangaza ambayo imeshuka ni wewe uhama useme for now, mimi nasukuma gari yangu, mimi nasukuma pesa yangu, lazima nisiweke kwa hii mikono. Hii mikono inakulanga ugali na omena. Hallelujah. Lazima ning'ang'ana mpaka nifike mahali nastahili kufika. You may think I'm a joking or I'm a joker, but I'm very serious with what I'm doing. I'm very serious with this. Kwa sababu mimi niliwaambia hapa another day, nilijua ile roho ilikuwa inatufungilia kwetu. Na nilipojua ile roho ilikuwa inatufungilia kwetu, ni kama vile tumesoma kwa Bible. Hawa watu walikuwa wanakaa kwenye malango, they were 25. Na wale walijulikana, they were only 5. There are other members there, 23, who are unknown. But they are there. Wao ndio huwa wanapika watu wa huo mji. Praise the name of the Lord. Watu wa huo mji wamekuwa nyama na mji huo umefanywa sufuria. Sasa nyinyi mtakuwa uko pale unapikwa leo, unapikwa na mapepo fry. Leo unapikwa na mapepo chemsha. Leo mapepo inakupika hii, maana haitaki siku moja, hata moja, hata siku moja ufaulu. Lakini saa hii amuka kwa miguu yako practical na uamuke spiritual katika jina la Yesu. Simameni. Hallelujah. Fungua kinywa chako mbele za Bwana. Yale hayajawahi wezekana kwa maisha yako, yale ambayo haujawahi yaona kwa maisha yako utayaona. Kile haujawahi kufikiria Mungu anaweza tenda, atatenda leo. Kiwango ambao haujawahi fikiria utafika, utafika leo. Ninahamisha watu katika hali ya kuhao yako ya aibu na ninawaweka katika hali ya heshima katika jina la Yesu Kristo. Nitatoa watu mahali hapa, wale ambao wanakomboa nyumba, wale ambao ni wa kukodeshwa.